The Spanner.
As always, the spanner.
Yep.
Kama kawa, kama dawa.
Story ya leo ni kuhusu the first time I met ni robber ama thief. Yeye alikuwa the combination of the two.
Jumpers.
Hata si jumpers. Mwizi tu. Mwizi wa area.
Mwizi wa kimabavu.
Wa area.
Unajua robber ni mwizi wa kimabavu.
Huyo ni kunyanga. Na mwenye anabomoa mlango.
Sasa ndio huyo robber. Lakini sasa thief ni wewe mwenye anakutoanga pesa na vidole mbili.
Wale wa CBD.
Wale wa CBD.
Sai hiyo ilikuwa time fulani tukiwa huko ushago.
Yeah.
Our big brother alikuwa amefungua bakery.
Makeki na mikate.
Ah, bakery za ushago ni mandazi, either unapika tu mandazi ama ngumu ama madona.
Ma KDF.
Sasa yeye alikuwa anapika mandazi tu. Saa hiyo siku mi nilikuwa naongea na mzae, tulikuwa na ka meeting.
Family meeting.
Na
Ama meeting ya wanaume.
Ya wanaume. Ya wanaume.
Na mzazi. Ai, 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 ai.
Yes, wale, hapo ni msomo inatembea. Hapo ni msomo inatembea. Oh, you didn't do this. Oh, you are untouchable.
Very arrogant.
Oh. Sasa waja walikuwa wanapika mandazi.
Yeah.
Walikuwa wameenda matanga. Kazini yao alikuwa amepass. Sasa na nyumba ingeachwa hivyo. Sasa mimi ndio sasa ni kama security.
Wewe ndio security.
Sasa wase wakiishia walikutana na jamaa alikuwa tu kwa gate yao, juu boma yao ilikuwa next tu kwa barabara. Sasa mtu akipita tu kwa barabara una notice ule ni mtu fulani amepita, ule ni yeah. Sasa jamaa akipita walikutana tu na huyu jamaa kwa gate yao, akamsalimia, si tunaenda hivi tutarudi, yeah, one two one two.
Yeah.
Hey. Sasa hiyo jamaa tumepiga story na mzae, tumepigana msomo.
Mzae amekutoa makosa.
Amenifyeka.
Kuchanganya kibare.
Kufyekwa kufyekwa. Mtu wangu ndio sasa narudi. Napata kitu ya kwanza mlango pale iko open.
Ai, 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 ai. Na si hata uliacha kaa imefunguka.
Sasa kwanza mi niko na key. Niko na key.
Ai,
Juu mi ndio security.
wewe ndio security.
Mi ndio niko na key bana. Nikawa curious, wacha niingie ndani, pengine chenye nafikiria pengine si hiyo. Kwenda kuingia nakutana na jamaa akitoka. Courage ikaisha. Kutoka teke.
Na si ndugu yako.
Kutoka teke.
Hakukusalimia.
Zii. Sasa pia ametoka na speed yenye ametoka na hapo ndani si ya mazuri.
Nyewe wote sasa mlitoka.
Kila mtu sasa njia yake.
Ai, ai, ai.
Mi napiga nduru na mwizi mwizi mwizi. Naita mzae, mzae anakuja na panga. Kwanza ilikuwa sasa ile time mahindi sasa ni mrefu.
Ni refu.
Jamaa aliingia kwa mahindi.
Kafuata laini ya mahindi.
Mzae kukuja sana torch. Natafuta tunawakisha taa nini. Ai, tunapata bana jamaa. Jamaa ameweka leso chini. Mandazi.
Eh.
Almost 100 packs.
Amepanga kwa leso.
Amepanga tu kwa leso. Sasa unajua kuna wezi, ushago kuna kwa na wezi wengine wanakushangaza. Sasa mahindi packet nini? Mandazi packet 100 unaenda kufanya nini? Kwanza unapeleka wapi?
Hao ni watu na talanta yao ya kukula. Afadhali chakula imuue.
Lakini amalize.
Kuangalia mahali penye redio inakuanga. Hii. Redio jamaa alinunua na mshahara yake ya kwanza. Missing. Woofer.
Woofer. Mwaka gani kwanza?
Hiyo ilikuwa tu
Ndo turelate na hiyo pesa.
Yeah. Juu nakumbuka nilikuwa form 2, hapo ni 2012.
Sio ndo wakati wenye watu walikuwa na radio zingine zinakaa jug.
Hii ilikuwa woofer.
Za compact alafu yeye ako na woofer.
Juu jamaa alikuwanga Nairobi. Sasa venye alirudingi ushago alikujanga na si woofer zilikuwa hiyo time. Kaambia mzae, "Hey, hakuna redio." Kuangalia vitu zingine, mattress. Hakuna, mtu wangu.
Yaani hizo zilishatembea.
Hakuna. Kuangalia jamaa alikuwanga na sanduku. Sanduku hapo hivyo, si unajua ushago sanduku hata si ya kuweka manguo. Ni ya kuweka tu vitu zingine za ufala. Ati sanduku imekuwa home bank.
Sanduku iko na pesa ndani.
Sanduku imegongwa, imefanya hivi.
Inakaa bata.
Imeng'olewa huku na huku. Kila kitu hakuna, imebaki tu mkebe empty.
Pesa na nguo zote zimesonga.
Hakuna. Viatu, huyu jamaa alikuwanga hizi viatu za masoja, hizi maboots.
Masafari boots.
Zote missing. Kaambia mzae, juu huyu jamaa nimekutana tu na yeye saa hizi. Hata ameangusha kitu kuangalia. Jamaa alikuwanga anaunda bike kwa hiyo gate yao. Sasa alikuwanga na hii bike repair nini nini. Sasa hiyo yenye alitumia kugonga na nyundo. Kugonga padlock. Kaangalia hata chuma ndio hii, huyu jamaa hata vitu zenye haziko hapa pengine amezificha tu mahali, hawezi kuwa ati amezipeleka kwake.
Amepeleka zote kwake.
Na kulikuwa kuna drizzle.
Manyunyu.
Ndio tukaanza kutafuta kwa mahindi. Ma relatives wakakuja, ma neighbors. Tukapata, mtu wangu, mattress. Mattress kwa mahindi. Redio kwa mahindi.
Mahindi.
Hizi vitu zote hizi takataka zenye alikuwa ameni. Sasa nini ndio ilikuwa the last package? Mandazi.
Mandazi.
Mandazi ndio ilikuwa sasa the last package.
Hakuna mandazi apate nguvu ya kubeba hizo vitu zingine.
Kubeba. Ai, tukapata kila kitu tu ameziweka kwa mahindi katikati. Na mtu wangu mimi mwenyewe, roho iko tu hapa. Nafikiria nitalala hapa peke yangu tena. Jamaa anaweza kuja round two.
Hiyo ni ngori.
Karudisha. Jamaa wenye alikuwa ameenda matanga wakapigiwa simu huku bana kumebomolewa, wakakuja. Wakaconfirm kila kitu. Akasema, ah, kila kitu iko sawa, hata viatu nini. Hii, nikadhani hata sasa wanalala. Huyo jamaa ananiambia wanarudi kwa matanga bana. Sasa sijui mnataka waniue.
Bouncer ametense.
Mnataka waniue. Mimi ndio defender security lakini siko. Siko.
Bouncer amejaa maji.
Siko. Mzee akaniambia, ai, pia mimi nitalala 50-50, nitakuwa tu alert. So don't worry nini. Jamaa siko. Imagine hiyo siku sikulala. Sikulala.
Sasa usingizi kwanza itatoka wapi?
Usingizi kwanza itoke wapi?
Na huyo jamaa hakuwa armed.
Hakuwa armed. Lakini sasa tu ile uoga bana. Na hiyo time, within hiyo time. Sasa hiyo mtaa kulikuwa jamaa walikuwa wanatembea na mapanga.
42 Brothers.
Wanakuambia fungua ama tuingie.
Fungua ama tuingie.
Sasa utafungua, watu wenyewe wajichagulie chenye wanataka. Jamaa sasa mi nimetense, asubuhi haifiki. 6 mi nilikuwa niko nje. Sitaki kupatikana ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba bwana, wakufanyie finishing.
6. Haya, nikangojea mzae akaamka akakuja. Tukaangalia hiyo chuma tukajua tu hii ni ya bike. Huyo jamaa ana repair pale bike. Okay, sikumuona. Waliniuliza, "Ulimuona sura ni yeye?" Kaambia, ah, sikumuona vizuri. Lakini hizi Hizi tools nazionanga pale.
Tools.
Huwa naziona pale.
Kwa site yake.
Mzae akaraukia huko. Hey, akauliza mzae wake. Oh. Ah, kwanza aliuliza sasa, walikuwa wanaunda bike watu wawili. Akauliza ule mwingine, hizi tools ni zenu? Sema, hey, hizi tools ni zangu. Okay. Kuna mtu amefanya 1 2 1 2, ametufanya mbaya.
Ah, ametufanyia ile kitu.
Na hizi ndio tools zenye ametumia. Jamaa akasema hizi tools tunaziwekanga kwa nyumba ya mtu fulani.
Woi.
Ah, shida.
Ninja.
Wanamuuliza tena anakataa. Ati si yeye.
Ah, huyo mwizi
Wewe mwizi. Ati si mimi. Jamaa mwenzake anamwambia, si huwa tunaweka hizi tools hapa.
amekauka uso.
Eh, tunaziweka lakini si mimi nilikuwa huko. Ai, wezi ni wezi tu.
Kataa kama hata kama kuna evidence.
Jamaa alikataa.
Kataa.
Alikataa. Okay, sasa marelative wake wakaanza oh, venye boy wao anaonewa, oh mama yake ya ma kwanza watoto wa ukoo ati oh, mnamdanganyishia, mnamdanganyishia huyo hakuangi mwizi.
Ah. Huyo hakuangi mwizi, ni kijana wa kanisa.
Kwanza brother yake ni father priest, eh.
Brother yake ni father.
Na babake alikuwa catechist. Ah, mnadanganyishia tu mtoto wetu, mnadanganyishia watoto mtoto wetu,
Sasa lazima mtoto wao tena akuwe ni pastor. Eh, kijana yao ni deacon.
mnadanganyishia. Sasa sisi hiyo robbery ikaisha, hata tukaisahau. Next time aliibia mtu wa huko, alienda akamsanya mtu wangu, ndio mzee, pesa tu za miwa zimeingia,
Eh, Yesu.
pesa tu za miwa zimeingia tu vizuri.
Pesa mzuri.
Unajua okay, ushago watu hata hawajui kuweka do.
Mm.
Sasa jamaa alikuwa ameweka do kwa hiyo kabati, kwa sanduku.
Kwa sanduku.
Ai, sanduku plus kila kitu zote,
Waliibeba nayo. Sasa this time hakuamua kufungua, alienda tu nayo yote.
na suspect alibeba kila kitu eh. Sasa this time jamaa ndiye alikuwa suspect. Ni kama baba wa huyu na baba wa huyo mwenye aliibiwa ni mabro. Na si ile watu wenye alikuwa anamtetea ati kijana wetu si mwizi. Kijana wetu si mwizi.
Sasa waliguza alama,
Ai, aliibiwa pia, alisikia venye wengine walisikia.
alisikia uzito.
Mtu wangu alisema ati "Ah, pesa za miwa." Mtu wangu sasa alikuwa ameziweka hapo oh, nini investment. Unajua ushago watu wanawekanga tu pesa kwa sanduku
Zinakaa
zote kwenda kwenda. I think hiyo ndio time yenye sasa huyo jamaa alihama area.
ama zinakaa chini ya mattress. Kao missing.
Alihama area.
Aliona kifo ni kama imeanza kunuka.
Alihama area mtu wangu. Tukasikia wewe ameenda Nairobi, oh sijui wapi. Eh, na sasa hiyo ndio mara ya kwanza mi kukutana na mwizi.
Bwana huwezi,
Sijawahi as in, okay, mi si nizaliwe sijawahi pia that was hiyo ndio nini ya ati oh mtu amebomoa nyumba nini akang'oa kila kitu.
Lakini hujaiona mwizi mwenye anaua watu tu.
Azi, azi.
Kijana, tembea ushago.
Sijai.
Tembea ushago.
Ati oh unakuja na bunduki oh. Ah, hiyo okay, hata sijawahi encounter.
Ah,
Vitu tu zile za shule ati oh pencil, oh mtu oh, mtu amekuibia kitabu, ulibeba sijui mandazi mtu amepita nayo.
penseli zinasonga. Ah, mi mandazi za watu nilisanya mahali.
Eh, hizo
Hizo zilisonga.
Sasa hizo sasa shule sisi ilikuwanga wasi. Ilikuwanga Wednesday. Wednesday tulikuwa Catholic school primary. Ukikuja mnaenda nasonga mbele ya Mungu asubuhi, misa mtu wangu.
Misa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na mkichelewa, ukichelewa unaweka vitabu bag kwa gate, unaingia church. Juu church hawakuwanga wanakubali kuingia na vitabu.
Na vitabu.
Sasa wenye wanabaki huko nje wanachapa inspection mbaya. Chapa inspection mbaya. Hizi mahindi. Oi, oi, oi.
Mahindi umechoma ine mrefu mrefu ya hybrid.
Oi, pesa. Mrefu. Oi, pesa. Oi, oi, oi. Calculator sijui nini.
Zote zimesonga.
Oi, Hao jamaa walikuwa na mostly walikuwa wanaongozwa na head boy, ma prefect. Juu mshipi yako ungepata tu mwalimu alikunyang'anya mshipi. Unapata naye head boy.
Head boy. Head boy na
Anang'ara na mshipi yako. Oh, ulinyang'anywa slippers juu kuna time sisi tulikuwa haungekuwa allowed kuvaa slippers shule.
Slippers, yeah.
Unapata tu head boy ako na slippers zako, mtu wangu.
Unapiga nazo luku.
Na hawezi muuliza anything.
Kwanza head boy kwanza anakunawa. Anakunawa.
Utaanza kumuuliza aje ati, "Oh, hii ni slippers yangu"?
Head boy kitambo alikuanga kina. Walikuwa ni kama walimu wenyewe.
Walikuwa ma CS.
Wanawapiga viboko.
Kwanza walikuwa wanatatua kesi.
Hey,
Wanatatua kesi.
Si tukiwa primary.
Ati wao mmelimana. Eh, anawaita nyuma ya class. Kwanza anawaingia makofi.
Wakata macross.
Mnapigana shule. Mnapigana shule. Eh, kidogo kidogo mshipi ya mgongo. Huyu kofi.
Sasa shida.
Alafu sasa anawaambia, okay. Wameripot. Wameripot ati mmepigana. Mlikuwa, hebu nionyesheni venye mmepigana. Mwanze tena kuingiana mangumi.
Mwanze tena upya.
Alafu ukiingia mwingine mwenzako sasa we ndio unapigana, we ndio uko na say ya kupigana huku sana. Ati we ndio komando. Mimi kuna time nishaitwa komando. Juu sasa si mmetuambia tupigane, nikaanza kupanga.
Kijana ako zile za afro, Jet Li mwenyewe ameanza tai chi.
Jet Li. Ai, hadi akaniingia kwanza kofi. Hadi before mwanze kupigana hivyo ndio ulifanya. Eh. Okay. Okay. Alafu ya tumbo tu. Ai. Nakumbukanga head boy hiyo time alikuwa anaitwa Atemba.
Na head boy walikuwa kina.
Eh. Na jamaa bana alikuwa, wachana na yeye.
Mimi nakumbuka nikiwa class 7 8. Si ati nilikuwa head boy. Tulikuwa na boy mwingine alikuwa anaitwa Jemo. Sisi wawili.
Sasa ndio head boy.
Sasa yeye pia si head boy.
Mmejipea madaraka.
Tumejipea vyeo.
Jemo ule mmoja.
Jemo mmoja.
Ule wa kule ng'ambo.
Ule wa kule ng'ambo. Asubuhi saa 12. Si wanafunzi wamejaa shule? Unajua asubuhi venye kelele inakuwa shule? Primary.
Nyuki tu nyuki.
Nyuki. Tunaenda tunachuna rasha rasha. Miti mbao. Au tunavuruta matawi zinatoka, zinabaki tu ni mabranch tu. Mabranch.
Zile za Yesu.
Kuanzia nursery.
Unasimama. Unasimama unaonwa yako.
Kila mtu kichwa kwa dawati, kichwa kwa dawati. Wanafunzi wote.
Kelele.
Eh.
Hata prefect.
Wanafunzi wote wanaenda. Mpaka prefect.
Hajui kazi yake.
Hajui kazi yake. Wote wanalala kwa dawati hivi. Tunaanza. Yeye anaanzia huko, mimi naanzia huko. Hivi.
Ati ukilia, unalia. Unalia. Ati ukilia pia ni makosa, mtu wangu.
Nasema kelele, mtu hata akikohoa tu tunarudi.
Utapata shule yote imenyamaza.
Tunaenda class 2. Kiboko.
Mna practice kuwa walimu.
Class 3. Imagine kuanzia nursery mpaka class 8.
Mna practice kuwa walimu.
Tunapiga wanafunzi.
Tulipiga na unajua si ati sasa sisi ni wakubwa. Sisi ni wadogo, tunapiga tu mpaka vijana wakubwa.
Ni venye nyinyi mko mbogi. Eh?
Ai,
Mko wazimu mawazimu.
Tunatembeza kiboko kuanzia 1 mpaka 8.
Eh? Alafu kulikuwaga na kasei kengine au matops.
Shule inanyamaza.
Ati juu mtu ako top 10 ako na say hata kama ni kadogo ati anakuona kofi. Eh? Unapiga kelele na ulipata 140. Eh, mtu wangu. Basi hata umepata 300 bana. Unaanza kunipigia hapa msomo.
Ah, sisi matopu nao bwana walikuwa wengi, walikuwa mademu.
Mnaongozwa na mademu.
Lakini walikuwa wapole.
Sasa wana say.
Wana.
Wewe umepata 240 yako.
Wewe umejiuliza kwa nini ma head boy wote wanakuanga mkia?
Marui.
Ma head boy bwana.
Alafu wanakuanga tu dunia yao.
Wanakuwa tu dunia yao.
Unapata mtu hata si footballer, hawezi kimbia.
Eh,
Ai, hajui kusoma. Hajui kusoma.
Wewe,
Alafu jaribu muite mjinga utajua. Utaosha choo. Utaosha choo.
mwalimu amekuja reading ama Bible reading.
Oi.
Alafu huyu ni jamaa mwenye ana transition, anaingia adole. Sasa hiyo sauti ina break. Sasa kuna variation in tone. Ile yenye anaanza na soprano, alafu bass inaingilia ndani ghafla, tena inapotea.
Alafu unapata hata anasoma kitu yenye haiko hapo.
De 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 de.
Anasema ati Duncan was thrown in the lion's den.
Ah. Hiyo mbogili kanga bedroom. Tuliita nyuma ya darasa bedroom. Kwa kona.
Kola defense. Eh.
Ni mabest huko zinanguruma.
Alafu hao jamaa pia wanakuwa tu madikteta. Eh. Watu wamepeana homework.
Hey.
Hawafanyi, utakuja kesho asubuhi. We, nipe kitabu yako. Nipe kitabu.
Na hakuna kubishana.
Ubishane iraruke. Ama ubishane upate deski yako imepelekwa class 2. Uitafute wiki mzima.
Tulikuwa na jamaa mwingine absentee. Akikuomba kitabu. Mtu wangu.
Utamwendea kwao.
Mtu anakuwa absent term mzima. Hey.
Alafu uniambia amekupea insha copy. Alafu wanarudingi time za games.
Times za games bwana, unajua sasa ndo ni ma top scorer.
Unapata jamaa yeye ndio anaendanga 100 meters.
Yeye ndio winger. Yeye ndio striker namba 9.
Yeah, ama yeye ndio keeper.
Ah, yeye ndio gola.
Sasa mwalimu alimuendea.
Alitumana, endeni muambie kuna game.
Eh, si Lusumu tulikuanga na jamaa alikuwa anaitwa Mudavadi. Moses Mudavadi. Hey, huyo jamaa alikuwa anakujanga tu time za athletes. Mpaka kuna time alirepeating class 4 mpaka akaoa classmate.
Ah,
Sasa classmate pia alikuwa wa mbio. Mwalimu akawaendea. Wakarudi.
wakarudi daro. Eh, marathon. Marathon run.
Wakarudi. Wakarudi mtu wangu. Eh,
Ngori.
eh.
Makipchoge wa huko.
I think walimu waliacha tu kuwaendea wakati alifight na mwalimu
Alipiga mwalimu kipara.
akaingizwa kwa black book. Unajua ukiingia huko hutawahi kanyaga shule. Hiyo ni expulsion.
Wanakupiga X. Lakini si inafaa iapie jina yako iapie hapo mara tatu.
Wewe si tulikuwa na mwalimu mwingine once.
Si ilikuwa ni once away.
Hakukuanga na ati first sijui nini ati oh First sijui warning ama nini.
Sisi chances zilikuanga tatu.
Eh, ilikuwa tu moja tu. Kwanza hiyo ya kufight na mwalimu. Oi, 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 hiyo sasa wewe you can't survive anywhere within the school.
Gangster.
Eh,
Fighter.
wachana nao bana.
Ananawa mwalimu.
Wananao mwalimu bana. Ati
Mpaka mwalimu anatoka mbio.
mwalimu amemwambia apige magoti. Hey, sasa mwalimu anaambia jamaa apige magoti, class tunaanza kucheka. Ati uko sure atapiga?
Anaambia bully.
Hey. Ah.
Ninja mwenyewe.
Hey, wazee tukaanza tu kucheka. Tunajua mkianza kucheka mnapea jamaa kiburi.
Mnapea jamaa kiburi na courage ingine nguri.
Ah, ati mwalimu si unajua sasa mwalimu ati anawaka.
Eh.
Eh, jamaa amemwangalia tu.
Mwalimu sasa mwalimu anataka kuonyesha umaarufu.
Ati mwalimu anaanza kuchemka.
Alafu mwalimu anaanza kusema sasa unataka tupigane, niweke kiboko kando.
Unataka tupigane. Kidogo kidogo jamaa akakunja ngumi.
Mwalimu hajamaliza kuuliza anasikia kofi.
Hey, hey. Nikasikia tu ha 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 ha, kidogo mwalimu ako chini.
Mwalimu kwa madawati huko.
First round mwalimu chini.
Alafu wanafunzi yeah, yeah, yeah.
Hey. Yeah, mwalimu mwingine alikuwa anajuaga tu hiyo ni ya vita. Hiyo ya vita.
Yaani,
Hey, mwalimu akajaa.
kwanza inapata tu kama kumenyamaza tu na inaanza.
Eh, mwalimu ako tu za ameonwa. Eh, jamaa akashikwa hapo sasa. Jamaa bado anataka tu fight achape tu mwalimu tu, bado ako kwa gia.
Baada ya zile za mahaipa.
Eh, mwalimu akamshika bana. Uwe.
Fighter. Naona mwalimu huo.
Mwalimu akamshika bana, wakampeleka staff room, wakamfungia huko. Ah, headmaster akakaa ati hiyo si kesi. Ah, wewe enda home. Ati hiyo si kesi. Eh, amepigana na mwalimu. Ah, enda home. Kaka jamaa anaitwa Sifrino. Eh?
The fighter. Ninja mwenyewe.
Eh, eh, eh.
Alafu unajua jamaa shtukangi.
Mkimfukuza ni sawa tu.
Ni sawa.
Jamaa akapaka hapo vitabu zake mbili. Yaani unasoma subject tano. Tano ama sita. Zote zinaandikwa kwa kitabu.
Sita. Mpaka na composition na insha zote ni kwa kitabu moja.
Ai, yaani vitabu anazishika tu hivi tu. Jamaa akachukua kalamu yake akaweka hapa. Jamaa akatembea tu akitoka.
Na biro ya aim yenye ameiba.
Na hiyo ndio the last time tulimuona. Eh,
Aliingia mitini.
kilazima. Kilazima. But kwa nini juu walimu wenye wajamaa wapendi akipigwa na mwanafunzi kuna kwa kasaik
Wanakushangilia.
huwa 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 huwa. Juu jamaa bana alikuwa tu hivi. Ai, alikuwa anafunza science. Science sijui na nini. Sasa class yetu alikuwa anafunza most science. Niambia wanafunzi wagani wanapenda science.
Kwanza kuanguka.
Science na hesabu. Science, math.
Ngori.
Kwanza unachukia tu mwalimu kwanza.
Anachukia mwalimu kwa
Si hata subject, mwalimu. Na tulikuwa tuna complain tu kuhusu mwalimu. Huyo jamaa alikuwa anatuona, oh, unajua hesabu, math is the foundation of everything.
Without math.
Hata biashara ni hesabu. Jamaa alikuwa anatuhesabia tu vitu tu randomly.
Hata ukienda choo.
Hata wizi.
Hata ukienda choo ati ni hesabu. Yaani jamaa anachukua tu a funny contest anaweka tu kwa hesabu. Hatunajua kuinama, those are angles. Angles. You should aim at the hole.
Accuracy mark.
Eh? Ati kwanza choo wenye wanaanguka hesabu. Nyinyi ndio wenye mnakunia juu ya choo. Even targeting a big hole. Yeah. Kila mahali tu ati hata kuanguka. Unajua hiyo ni friction. You don't have friction. Ati kwa nini unaanguka? Kwa nini unaanguka?
Hey.
Eh?
Walituambia hata mwizi anatumia vector.
Ndio hiyo.
Hawezi enda tu hivi straight anaenda kuiba.
Eh, achape maangles.
Lazima Achore hivi ajue nitatokea huku.
Eh. So, mwalimu alikuwa anachukua tu a funny contest, anaileta, anaiforce, inaingia hapo. Ati unajua even the fastest runner. Hiyo time tulikuwa tunajua huyu jamaa alikuwanga Marion Jones. Ati no. Hiyo ni friction. Alafu pia hauwezi kuwa mnono. Na hiyo ni science. Hiyo ni science.
Hiyo ni science.
Streamlined body. Ati mtu anaenda kama mkuki.
Anaenda kama mkuki. Kichwa imetangulia ni kama anataka kuanguka.
Eh, na hiyo ni hesabu. Hiyo ni hesabu. Eh, mtu wangu, si kama ni kufunza tufunze tu hivi vitu zenye tunajua pi r square. Si mambo na kutuambia hapa hapa na kukimbia.
Pi r square.
Eh.